Shalom ndugu zangu katika Kristo Yesu. Leo tutaangalia faida na hasara za kujiunga na shetani kwa ajili ya kupata manufaa au utajiri. Watu wengi wamenukuliwa wakisema ya kwamba wapo tayari kufanya lolote ndani ya dunia hii ili wawe na maisha mazuri. T.L. Martins aliwahi kunukuliwa akisema, "Don't play with the devil, he is always cheats." Yaani, usicheze na shetani, siku zote ni mwongo. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 12 inaelezea namna shetani alivyoweza kumjaribu Yesu Kristo, na ule mstari wa 9 unaonyesha maneno waziwazi ambayo shetani alimwambia Yesu ya kwamba ukinisujudia mimi hivi vitu vyote nitakupa. Kumbe shetani hajaanza kudanganya watu leo kupitia utajiri. Kumbe hata Yesu Kristo aliwahi kujaribiwa na shetani. Kama angekubali, basi shetani angekabidhi vitu vyote vingekuwa mikononi kwa Yesu Kristo, yaani mali na fahari za dunia. Kumbe hapa tunajifunza kitu. Kumbe hawa watu wanaoenda kujiunga na mashetani ili wapate utajiri, yaani wao wamedanganyika na wamekubali kudanganyika. Wamesahau ya kwamba katika dunia hii maisha yao yanahesabika na siku zao za kuishi sio nyingi. Lakini Yesu peke yake aliweza kumkataa shetani na shetani akaenda zake. Biblia imesema ya kwamba yafaa nini mtu aupate ulimwengu wote na akapoteza ufalme wa mbingu? Pesa zimesababisha watu wajiunge na shetani, watoe kafara, wafanye mambo ya ajabu. Lakini Biblia inasema ya kwamba shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hana urafiki kamwe na binadamu. Na Mungu alimwambia Eva ya kwamba nimeweka uadui kati yako wewe na nyoka, uzao wako utamponda nyoka kichwa na nyoka atakugonga kisigino. Maneno haya yanaonyesha wazi ya kwamba shetani hana urafiki na binadamu, ila binadamu wanafanya mambo wasiyoyajua kwa sababu wamepungukiwa utukufu wa Mungu, wakisahau ya kwamba dunia hii ni mtihani tu. Mwanzoni wanapojiunga na shetani watu hawa hupata maisha mazuri, lakini kilio kinaanza pale ambapo wanapewa masharti magumu. Kama binadamu, kuna muda kichwa kinamuuma na kujiona maisha yamekuwa magumu magumu zaidi, na hapo ndipo wengi hujuta. Biblia inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Lakini wanadamu wameamua kutafuta starehe za dunia hii na kuupoteza ufalme wa Mungu. Kwa kuwa shetani anafurahi watu wakimuudhi Mwenyezi Mungu, ndipo shetani huwapa watu masharti magumu kama vile kujihusisha na matendo ya ushoga au ulawiti, kutoa kafara za damu pamoja na mambo mengi machafu. Ndio maana katika dunia ya sasa unakuta vitendo kama ulawiti vimeongezeka. Mashoga wanafunga ndoa mpaka kanisani, wahuni wanaongezeka, mateja ndio usiseme. Dunia imekuwa chafu, wanawake wanatembea nusu uchi, wanaume wanakuwa kama wanawake, makanisa ya nguvu za giza yanaongezeka. Hivi karibuni tunashuhudia ukengefu huu wa dunia. Tumeona mashoga mpaka wanafunga ndoa, watu wanalala na watoto wao wa kuwazaa, wanaua ndugu zao, wanalala na wazazi wao kwa ajili ya pesa. Mambo haya yameenea dunia nzima. Haya yote shetani anawaamrisha ili wayafanye machafu haya, Mungu akasirike. Laana inazidi kwa watu hawa wanaoishi kwa mateso, lakini nje wanaonekana ni watu wazuri. Shetani pia hutumia watu hawa kupotosha watu wengine. Vitu kama filamu, miziki pamoja na vitu vyote vya kiutandawazi. Vyama hivi vya siri hutumia kupotosha watu wengi, hasa hasa vijana. Jeshi ambalo lingesimama kiroho lingekuwa na nguvu zaidi. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kupitia njia ya mimi. Pia aliongeza akisema, mwenye kuipenda dunia hii, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Watu wabadilike, wasikubali kudanganywa na shetani. Muombe Mungu, tumia nguvu zako upate hata kidogo katika dunia hii, lakini baadaye uweze kuurithi uzima wa milele. Shetani ni mwongo, mwisho wa siku utakufa, utazikwa na baadaye utajikuta sehemu ya moto mwingi usiozimika, jehanamu ya milele na milele. Muamini Bwana Yesu, mfuate Bwana Yesu, uurithi ufalme wa mbingu. Naam, maisha ya milele yenye raha yasiyokuwa na mwisho. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mfuate Bwana Yesu kikamilifu. Ni mimi ndugu yenu katika Kristo. Amen.